Taarifa kutoka nchini Kenya inasema maambukizi yafika 355, lakini pia huenda shule zikafunguliwa mwezi Juni. Wagonjwa wapya 12 wa COVID-19 wametangazwa na idadi ya maambukizi nchini Kenya imefika 355, na miongoni mwa wagonjwa hao wapya 8 wanatokea Nairobi na 4 ni kutoka Mombasa na watatu kati yao walisafiri kutoka Somalia. Katibu Mkuu Utawala wa Wizara ya Afya ndugu Rashid Aman pia ametangaza kuwa idadi ya waliopona imefika 108 baada ya wagonjwa wengine 8 kupona. Aidha, waziri wa elimu Dr. George Magoha naye ametangaza kuwa serikali imeongeza muda wa shule kufungwa kwa mwezi mmoja. Hata hivyo, amefafanua kuwa mitihani ya taifa itaendelea kufanyika na maamuzi mengine yatategemea na uwezo wa serikali katika kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona nchini humo. Pia kamati ya dharura ya kitaifa ya korona imeagiza zoezi la madereva wa malori kupimwa katika mipaka yote kuanzia sasa mara moja iwezekanavyo. Endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu @SamMisago, hakikisha una subscribe, lakini pia usisahau kutana on notification ili uendelee kuwa wa kwanza kupata habari hizi na nyingine nyingi zaidi. Asante.